Hali gani mtazamaji wa Global TV? Huenda bado lile jinamizi la moto ambalo linasumbua taifa linaendelea kutikisa maeneo mbalimbali. Lilianza Geita, ikaenda Morogoro, ikaenda kwenye soko la Kariakoo, ikaja Arusha, Arumeru ambapo juzi wananchi walichoma nyumba ya mwenzao, ikaenda pia Morogoro, pia kuna watu nyumba zao zilichomwa. Sasa Arusha, katika wilaya ile ile ya Arumeru, maeneo ya Ngaramtoni, kuna moto wa tofauti kidogo, tofauti na mioto mingine ambayo umekwisha kuiona, kwa sababu mioto hiyo mingine ni moto ambao kwa kiasi kikubwa inatafsiriwa imesababishwa na vitu fulani fulani, ambapo pia hata jeshi la uokoaji ambalo ni zimamoto wamekuwa wakihusisha kwenda kwenye kuzima moto huo. Sasa Ngaramtoni kuna moto wa tofauti kwa sababu haya maeneo tuliopo ni kitongoji cha Vitendo, na tutazungumza na kiongozi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama wa kitongoji hichi, atatueleza huu moto wa ajabu ni moto wa namna gani na umetokea mtaa gani ambao tulipo sisi hivi sasa. Mimi naitwa Korumba Ndaskole Babas, endelea kufuatilia update hii ikiwa ni mida ya saa 4 kasoro usiku kutokea maeneo ya Arumeru mkoani Arusha huku Ngaramtoni. Kiongozi, habari yako?
Habari yangu nzuri, habari ya kwako?
Habari yangu ni nzuri pia. Kikubwa kilichotuleta ni huu moto. Jitambulishe wananchi wapate kukufahamu, kwa sababu wewe ndo mtu mwenye ulepea sauti ya mamlaka ya kusimamia amani na ulinzi katika eneo hili.
Sawa, kwa majina anaitwa Julius Memiri, mwenyekiti wa kitongoji cha Vitendo, kijiji cha Olevolo, kata ya Kimnya. Niseme tu moja kwa moja, tarehe 7 nilipata simu kutoka kwa mwananchi kwamba kuna moto imewaka maeneo kwa Mama Mudi. Nikakimbia nikakuta kweli moto nguo zimeungua, godoro imeungua, lakini wananchi wamezima moto. Na mimi nikaingia kwenye hicho chumba nikaangalia, tukajaribu kuangalia chanzo cha moto, hatukuweza kuona kabisa.
Leo hii ni kama siku ya tano mfululizo wa nyumba ambayo moto unaeleza inaungua ni hii ambayo tupo hapa. Imekuwa moto unazuka, unazimwa, unazuka, unazimwa. Wanaoishi hapa wamekuambia nini kama kiongozi?
Nilijaribu kuzungumza nao, nao wanasema wanashindwa kujua kwa sababu hata umeme imeshakatwa kabisa. Hii nyumba sasa unavyoangalia hamna umeme, lakini moto inajirudia rudia. Na moto huu tunaweza tukasema ni moto wa ajabu, kwa sababu moto huu hata sebuleni inaweza ikawaka. Unashtuka hata umekaa pale, moto inaanzia hapo juu ya meza, moto inawaka. Na hata sasa ukijaribu kuangalia, na vitu vingi vinavyoungua ni nguo, vitanda. Yaani sana sana moto inaanzia kitandani. Kwa hiyo vitu vingi vinavyoungua ni nguo na godoro.
Tumefika usiku huu kwa sababu kubwa moja. Wapangaji waliokuwa wamepanga kwenye nyumba hii wanahama. Yaani zoezi lililopo hapo ni la kutoa vitu na kuhamisha kuelekea kwenye nyumba zingine ambazo wanahisi watakuwa salama sana. Mwenyekiti, hadi sasa hivi madhara gani au vyumba vingapi ambavyo vimepata madhara ambavyo wewe umefahamishwa na waliokuwa wanaishi hapa?
Vyumba viliokushapata madhara ni vyumba viwili, lakini hivi sasa tunapozungumza mida kwenye majira ya jioni kuna nyumba nyingine imeshika moto hapa maeneo ya hapa pembeni tu kwenye hii eneo la hii nyumba. Nimefika, wananchi wamesema nyumba moto imewaka, godoro imeungua na matandikio yote yameungua moto.
Huu moto kwa nini wanaohusika? Kwanza tukimalizia hiyo uliyosema imeungua, yenyewe chanzo chake cha moto ni tofauti na hichi au visa vinafanana?
Inafanana kabisa. Yaani ukijaribu kuangalia huu moto chanzo cha, yani ukikuta inavyoanza ni kama moto, ni yani haina tofauti kabisa.
Huu moto kwa kiasi kikubwa tunaweza kusema unasababishwa na nini hasa?
Hata mimi siwezi nikasema sasa moto huu inasababishwa na nini, kwa sababu tulijaribu kuangalia, tulipita, tunaweza tukasema ni moto wa ajabu.
Na moja kati ya maajabu unaambiwa inaunguza vitu lakini nyumba haiwaki. Yaani haishiki mbao wala haishiki kitu chochote ambacho kinaweza kikaleta hatari ya kuteketeza nyumba. Nyinyi kwa umri wenu kama kiongozi sasa, hili limewahi kujitokeza au umewahi kusikia mahali popote?
Haijawahi kujitokeza. Ni sasa naona kwa sababu unajua sisi huku kijijini tulikuwa tunaishi wenyewe kabila letu sisi la Wamasai, lakini sasa ukijaribu kuangalia kwa sasa kuna mchanganyiko wa watu, kuna watu wahamiaji wengi. Kwa hiyo inawezekana pia sasa huu mchanganyiko umesababisha, na ndio sasa haya mambo tulikuwa tunasikilizaga tu kwenye redio, kwenye vyombo vya habari, lakini sasa imetukuta hata sisi sasa kitongoji cha Vitendo huku Masaini kabisa kwa Wamasai kuna vitu kama hivi, lakini sana sana hatuwezi tukajua, ni mambo mapya kabisa.
Mwenye nyumba umemfahamisha au yeye amekufahamisha? Na kama amekufahamisha umemfahamisha, amechukua hatua gani hadi hivi sasa?
Niseme tu ukweli, mwenye nyumba sijaonana naye, maana haishi hapa, anaishi Tanga. Nilijaribu kumtafuta sikuweza kumpata mawasiliano na yeye.
Hebu mtaje jina ili sasa ajue kwamba huku mali yake ambayo ni nyumba ina shida, na kama kuna ushauri wowote wa kumpatia ili akiwa Tanga aanze kuja kuufanyia kazi.
Anaitwa Mama Mudi. Jina ya kwake maarufu Mama Mudi, kwa jina lake kama jina sifahamu, nafahamu kwa jina la Mama Mudi.
Ungepewa nafasi ya kutoa ushauri kama kiongozi wa eneo hili ili kukomesha huu moto unaozuka kimaajabu na kuchoma vitu. Hii nyumba imeshadhihirika na nyumba nyingine imedhihirika, kipi kifanyike?
Mimi kwa ushauri wangu kama kiongozi wa eneo hili, mimi nitoe tu ushauri kwa hawa watu wanaoishi katika hii nyumba. Siwezi kusema kwamba nini ifanyike ili tukwamishe moto, lakini ni washauri kwamba hawawezi kuhama katika hii nyumba, kwa sababu maisha ni maisha, hatuwezi tukachezea maisha. Hatujui moto chanzo yake ni nini na hatujui ni moto wa namna gani. Lakini nilitangulia kusema kwamba hata kama tukisema ni moto wa mapepo, moto wa mapepo ni moto, lakini pia inaunguza. Inaweza ikakaa pale ikaja tu moto kama moto kwa namna ilivyokuja, lakini ukweli moto ikishawaka ni moto na inaunguza kweli. Tunaweza tukasema leo moto inaunguza tu matandikio na vitanda, lakini ikajikuta mtu umelala. Sasa kama umelala na wewe utakuwa umeungua. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wananchi wangu hawa wanaoishi katika nyumba hii, watafute namna wa kutoka katika hii nyumba. Ndio ushauri wangu kwa sasa. Kabla hatujajua chanzo cha moto, ni vizuri sasa aweze kuhama na kutafuta sehemu ya kukaa. Na nilishauri toka juzi kwamba ukweli msichezee maisha, ni vizuri muhame sasa katika hizi nyumba kutafuta sehemu ya kukaa mpaka ijulikane sasa tatizo, chanzo cha moto ni nini, au huu moto unasababishwa na nini.
Tumeona leo wameanza kuhama, ndo wanatii maagizo yako au bado kuna ambao wanahisi hii hali haina madhara yoyote?
Watatii na hata wasipotii masharti yangu, watatii masharti ya moto, kwa sababu moto kama inaunguza, hata kama wasiponitii watatii moto, kwa sababu moto ni kitu kingine. Kwa hiyo niseme tu wamenitii, ushauri wameupokea. Nimeona kwamba watu wanaanza kuhamahama, lakini niwaambie wale wanaobaki baki, msicheze na moto. Moto ni kitu kingine, hiyo ni habari nyingine. Tunaweza tukacheza hivi hivi, moto inaungua, tunasema inaungua tu kitandani, lakini ikatokea asubuhi nyumba lote limeungua. Na wakitaka kuona waangalie kwenye vyombo vya habari au angalie soko la Kariakoo, aone moto inavyowaka. Kwa hiyo mimi ni wasi kabisa kwamba waondoke katika nyumba hii.
Kutoka wilayani Arumeru, mimi nimshukuru sana mwenyekiti wa kitongoji hichi cha Vitendo ambaye yeye ametueleza hii situation au hii hali ya moto wa ajabu ambao umezuka kwenye nyumba ambayo wapangaji wamepanga. Kuna vyumba vingapi hapa? Vyumba vingapi vipo mami? 14, 5. Okay. Kwa kwenye nyumba hii waliopanga ambayo ina vyumba zaidi ya 14 na moto umekuwa ukitokea kwenye baadhi ya vyumba ukiunguza vitu vilivyopo ndani. Yeye kama kiongozi katueleza hivyo, lakini bado tumetia kambi hapa. Tutapata nafasi ya kuzungumza na wapangaji wenyewe, majirani, watueleze kwa namna ambavyo huu moto wao wameushuhudia na madhara yaliyoletwa na namna gani ambavyo wanahisi tunaweza tukaepukana na hili jinamizi la moto kuzuka na kuunguza vitu hasa katika mtaa huu. Mimi naitwa Kurumba Raskole Babas na hii ni Global TV Online.
Arusha Kondo Hotel ni hoteli mpya na ya kisasa inayopatikana mjini kati na ina mandhari nzuri sana na ya kuvutia. Pia ina rooftop restaurant ambayo utahudumiwa vyakula mbalimbali na vinywaji baridi. Unapokuwa unapata chakula kwenye restaurant, utaweza kuona mji wa Arusha na milima inayoizunguka ukiwemo Mlima Meru. Pia utapata vyumba vizuri vikubwa na vya aina mbalimbali na vina mabafu ya kisasa na makubwa kabisa. Vyumba vinavyopatikana ni single room, double room. Hii ni special kwa couples. Twin bedroom ni rumu yenye vitanda viwili. Deluxe room, hiki ni chumba kikubwa na special. Pia honeymooners wakihitaji vyumba watapata na vyumba vyao vitaandaliwa kwa namna ya tofauti sana ambayo itapendeza zaidi. Vyumba vyote vina air condition. Pia wana standby generator, underground parking kubwa. Pia utaweza kutumia lifti kukufikisha floor yoyote unayoenda. Wageni wote watapata free wifi. Kwa booking na maulizo yoyote, wasiliana kwa namba zifuatazo: 0747705090 au 0676705090. Karibu.
Usipate tabu ukiwa ndani ya Arusha, kwani Arusha Kondo Hotel itakupatia kila unachokihitaji. Nyote mnakaribishwa.